Ahlan wa sahlan, marhaba. Habari za wakati huu, karibu sana mtazamaji wa Mashoshi TV, the brand of East Africa. It is another beautiful time, another beautiful day. Tunakutana tena hapa kwa mara nyingine kwa ajili ya kupashana habari mbalimbali za kimichezo ambazo zinakuwa zinajiri kutokea hapa Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Karibu sana uweze kuungana na maelfu ya Tanzania ambao wametuamini na kuungana na sisi kwenye kila kitu ambacho tunakuwa tunakifanya, ili na wewe uwe sehemu ya wale ambao watapata taarifa zetu mara kwa mara kupitia hapa. Cha kufanya bonyeza button ya subscribe na kisha alama ya kengele ili kusudi uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zote kila mara tunapokuwa tunazileta kwako, au sio? Yes, leo kwenye mkutano na waandishi wa habari, msemaji wa klabu ya Simba Sport Club Ahmed Ally ameendeleza tambo zake kwa kuwananga Azam FC. Kwenye moja ya kauli yake amesema Azam hawawezi kutufikia tena, mpinzani aliyebaki ni Yanga ambaye na yeye tunataka kumfunga na kumpita kwa alama 6. Ni mechi ambayo tunaitaka kweli kweli, kuanzia kwa mashabiki, benchi la ufundi, wachezaji na viongozi, ndio hata hatulali. Tumewekeza zaidi kwenye kuwafurahisha mashabiki wetu. Jumapili ya Novemba 5, 2023 tunataka kuwafurahisha na anayeshinda mchezo huo ndio atatawala nchi hadi tukikutana tena. Mashabiki wetu tuzingatie misingi ya uungwana na ustaarabu, tujitahidi kushangilia na kutaniana kwa heshima ili kuepusha vurugu. Tuendeleze Tanzania kwa utu na upendo. Tumecheza mechi ngumu, lakini mechi ya Jumapili ni ngumu kuliko zote. Hii ni kutokana na utani uliopo pamoja na ubora wa timu yao. Tunaona namna wachezaji wao wanajituma. Mechi yetu dhidi yao ni ngumu kweli kweli. Mechi ya kipimo cha mpira wa nchi haiwezi kuwa nyepesi. Huyo ni Ahmed Ally akijimwaya mwaya wakati wa press conference kwenye kile ambacho amekuwa akizungumza. Comment huyu anasema Ahmed kaongea kikubwa sana, tuna kikosi kizuri sana kikubwa, kocha asiingize maluelue ya kwanza na akina Boko. Like nyingi kwa semaji la CAF. Huyu anasema maneno mazuri yenye hekima na busara pasipo kutanguliza hisia zaidi pasipo uhalisia. Hii caption ndo kama pale umekusanya zako testi, mwalimu kila akisoma hakuti kosa, ni vema tu mpaka mwisho anabaki anatabasamu. Huyu anasema hapa semaji kaonyesha professionalism na sio propaganda. Asante sana semaji. Yes, huyu shabiki anasema maneno mazuri sio ya shombo. I love the speech. Anaongea kaongea kikubwa mno. Jumapili huwa ni siku nzuri kwa Simba, lakini kuna sehemu moja hapo nimeishika, wachezaji wao wanajituma. Naam, naam, naam. Hii ni la kuambia pia wachezaji wetu, cause wanafanya sana makosa sana eneo la ulinzi mpaka tunasababisha goli kila mechi. Hii sio sawa. Anasema tunamtaka huyo Yanga. Huyu shabiki mwingine anasema unatia huruma, mtafungwa tu. Okay, sawa, ni maoni yake binafsi kwenye kile ambacho anakiona ni sahihi, lakini anasema useme usemeavyo, ila kauli ya kukubali mziki wa Yanga naipenda sana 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 sana. Huyo ndo Ahmed ninayemjua, kaongea kimpira, anajua dabi ipoje kabisa. Wachezaji iwaingie akilini, wanaenda kucheza mechi ya msimu, ni bora ukutane na Mamelodi, ila sio hao uto, tunajuana vyema. Anasema semaji, una ukocha fulani kwenye kauli zako. Lakini pia anasema kipa wenu ale ashibe, maana tutampigia makombola mazito mno. Simba ni lidude fulani likubwa sana, tunasubiri kuenjoy football. Yes, hizo ni comment na maoni ya wadau kwenye kile ambacho Ahmed Ally ameweza kukizungumza siku hii ya leo kwenye press conference kuelekea mechi ya Novemba 5, 2023 pale Benjamin William Mkapa Lupaso, au sio? Endelea kubaki na sisi, tutakuletea kila aina ya update ambayo tutakuwa tunaipata ili kusudi uweze kujua mengi ambayo tumekuandalia siku hii ya leo. Asante.